Sawa, mimi sijakataa, unajua. Sijakataa, lakini sasa kwa nini kama umeamua kumpa moyo wako wewe mpaka maisha yetu yote, lakini nakuaje unampa hati za nyumba? Yaani unamkabidhi maisha yako na maisha yangu mimi pia ambayo mimi naishi. Mimi sijapendezewa kabisa hichi kitu na sitoweza kukaa na kukifumbia macho ili swala hili.
Kwa leo ndo ulichoamkia hicho, si ndio? Eh? Eti kukabidhi kinakuhusu nini humu ndani? Wewe Dickson ni nani katika hii nyumba? Eh? Mpaka kunipangia mimi vitu eti usimgaie sijui ni vipi. Ni nani kwanza Dickson?
Wewe hujui mimi ni nani?
Eh?
Eh? Hizi mali za baba yetu ametuachia mzee. Sawa? Na kama ametuachia ni mimi na wewe. Sasa leo hii mimi kugombania haki yangu tayari umeshaanza kuwa, yaani mimi ni nani?
Vitu vinanihusu mimi na ndio maana nimeamua kufanya vyote hivyo. Unanielewa? Yule ni mpenzi wangu na nimemkabidhi kwa mapenzi.
Sawa. Nimekuelewa vizuri. Nimekuelewa. Lakini mimi nilikuwa nipo katika kugombania haki yangu ambayo ameiacha mzee wangu. Lakini nikwambie tu kitu. Baba ni mwanaume ambaye yeye alihangaika kutafuta hizi mali mpaka anatuzaa sisi. Na akatuachia sisi mali kama watoto wake. Lakini wewe leo unanikana. Unanyanyasa kwa sababu ulikabidhiwa kila kitu, si ndio? Umekabidhiwa kila kitu. Lakini pia umesahau kwamba na mimi nahusika na hichi ambacho wewe ulikabidhiwa na haukuambiwa wewe uninyanyase mimi. Sasa sawa, haina shida. Nilikuwapo nalilia tu haki yangu kwa sababu yule ni mzee wangu.
Nashukuru kwa kujua kama wewe ni mwanaume na una uwezo wa kutafuta. Unabishana na mtoto wa kike ya nini hayo yote ya kubishana yote ya nini? Eh? Wewe ni mtoto wa kiume, tafuta vya kwako baba. Unaanza unaongea ongea, siku unaongea utumbo tu. Na siku nyingine usinisamishie hapa kuongea vitu vya kijinga.
Sawa. Lakini na wewe mwanaume wako pia mwambie ajitafutie vyake. Kwa sababu wewe umemkuta tu kimjini mjini. Huyo ni mwanaume na yeye pia anatakiwa atafute. Sio mkabidhi mali zetu sisi. Wewe una nini wewe? Yaani unachukua mali eti unaenda kumkabidhi mtu usiyemjua, umjue anatoka wapi, wazazi wake, asili yake huijui. Kweli wewe mwanamke yani. Lakini mimi nakwambia kama haki yangu ipo basi nitaipata tu vile vile.
Kama unaona kero ondoka baba, hujalazimishwa kukaa humu. Ndio kama hivyo nilivyoongea kakaangu. Mungu akipenda naweza nikaondoka kesho niende chuo nikajiendeleze, si unajua? Na ningeomba ukae vizuri na shemeji yako.
Sawa. Mimi nikwambie tu salama huko unakokwenda, ufike salama na masomo mema pia. Ufike salama na masomo mema pia.
Dua lako liwe la heri, nifike salama kweli. Ndio ukae vizuri na kaka, sawa?
Sawa, hamna shida.
Na nikifika mnikumbuke pia, so mnaniminia.
Yaani ubaya labda uanze wewe. Lakini mimi siwezi nikakufanyia ubaya hata kidogo. Hata siku moja.
Bwana, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Umeadimika sana lakini.
Sio kwamba nimeadimika sana, ila shemeji yako anasababisha ni kidogo hata pilika za hapa na pale zipungue. Sababu bwana mchovu sana.
Vipi lakini mambo yanakwenda?
Safi. Nikaa shemeji kakubana sana. Unajua mimi paka nikajua kwa shemeji amesababisha mchongo ya kwenda China, India nini.
Unajua katika maisha kila mtu ana ndoto. Kwa hiyo unapoamua kutimiza ndoto yako hakikisha ni unafika malengo unayokusudia. Yeah. Kwa hiyo sitaki kuiongelea sana haya. Ila na uthamini upendo wake. Ni mwanamke ambaye amenibadilisha maisha yangu, kuyafikisha sehemu fulani. Ila hata mimi pia nina malengo yangu mwenyewe. Malengo yangu sijali kwamba amenipa ATM card, amenipa sijui hati miliki ya nyumba, lakini hata mimi pia nina vitu vyangu vya kuvifanya. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mpaka sasa hivi mimi nishapata dalali juu ya hii nyumba, nahitaji kuiuza. Mimi nitembee zangu mbele. Na siwezi kuikanusha hii kauli yangu kwa mtu yoyote yule atakayesema kwamba eti kwa nini unafanya hivi. Ah, sitaweza kumsikiliza huyo mtu. Mimi ninasimamia kwenye msimamo wangu. Kwa ninachokihitaji mimi ni hicho. Nitahakikisha nauza na kufanikisha mambo yangu kisha nisepe zangu.
Mimi na akili kweli. Hivi angalia Melissa alipokutoa na hapo alipofika. Ni sawa kweli? Leo hii Melissa kumfanyia vitu kama hivi. Kwa kosa lake yeye ni kukabidhi hiyo hati ya nyumba, ni kukabidhi kadi ya benki, si ndio? Alafu mwisho wa siku unataka utumie na nani? Aisha. Aisha huyu namjua mimi. Aisha ambaye anashinda kila baa, unamkuta night club hii, kesho kutwa unamkuta night club hii. Aisha huyu ndo ambaye unataka ufanye naye maisha.
Bwana Mo, sikiliza nikwambie. Leo hii hata atokee nani, siwezi kubadili hii kauli yangu. Nitahakikisha hii nyumba nauza, kisha natembea zangu mbele. Nikafanye maisha mengine.
Hebu subiri kwanza. Unaongea yote haya dada yake hayupo.
Wewe blaza yake hayupo, katoka. Shaenda kufanya mishemishe zake za manguo. Anafanya mishe za nguo mitumba hiyo, sijui mitumba. Yeah.
Lakini sikiliza nikwambie ndugu. Wewe ni rafiki yangu. Unapokosea lazima nikwambie. Melissa ndio binti sahihi wa kujenga naye maisha. Melissa mwanamke ambaye hakurupuki. Melissa anatumia akili. Kwanza binti kasoma yule. Anatumia akili katika kuendesha maisha yake. Alafu wewe unaenda kumchagua Aisha. Aisha paka wa baa. Hebu make sense my brother.
Unajua Mo, kuna mahala ifike tusipende kuingiliana vitu ambavyo vipo, yani vinamhusu mtu. Hichi kitu hakikuhusu. Mimi namjua Melissa tofauti unavyofikiria wewe. Na ninamjua Aisha tofauti unavyofikiria wewe. Hivyo basi, haya maamuzi ndio kuyafanya, naomba uniache. Yaani tuongelee tu mambo mengine. Kwani mpaka ndio tuongelee mambo haya?
Sikiza kwambie, kama ungekuwa hutaki kuingiliwa, usingeniita nikushauri. Sijui unanielewa? Ungekuwa hutaki kuingiliwa, usingeniita nikushauri. Na umeniita kwa sababu unajua mimi ni rafiki yako damu damu.
Baby. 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 Karibu.
Karibu. Karibu. Dada vipi?
Vipi shemeji?
Naona nataka kuingia ndani sielewa. Umegonga nimekufungulia. Una shida gani?
Hamna dada, naingia kwangu.
Mama. Uko wapi? Uko wapi? Hapa Nyumbani kwangu.
Acha masiala bwana.
Sure, hapa ni nyumbani kwangu dada. Sikiliza nikwambie. Hii ni nyumba yangu, naishi mimi na mume wangu.
Dada unaongea uko timamu kweli?
Yeah, niko timamu kabisa. Hapa ni nyumbani kwangu. Nikuulize wewe. Hapa ni nyumbani kwangu. Wewe hapa kwako.
Labda nikueleze tu. Humu anaishi mume wangu Mbinde.
Mbinde? Nikueleze. Hii nyumba ametuuzia huyo Mbinde ambaye wewe unasema ni mume wako. Ndo katuuzia mimi na mume wangu. Kwa hiyo sisi tuna miezi kama 7 tunakaa humu ndani. Mbona hajakupa taarifa?
Sio kweli bwana.
Sasa nini my dear? Hii nyumba ametuuzia huyo Mbinde unasema wewe ni mumeo, ndo ametuuzia sisi.
Mbinde anauzaje nyumba wewe? Wewe dada, Mbinde anauzaje nyumba jamani?
Wewe mwenyewe muwasiliane.
Sio kweli.
Ni kweli my dear. Hii nyumba sisi tumenunua, tuna miezi mingi sana tunaishi humu ndani. Sio tatizo, lakini nikukaribishe ndani, tutaongea vizuri. Karibu ndani. Karibu. Nisikie. Karibu.
Za saizi dada. Safi mzima. Mzima, samahani. Huyu itakuwa kaenda wapi? Unamwangalia nani? Mbinde.